Naam, kampuni ya maduka makuu ya Tuskeys ilidhaniwa kuwa itatawala soko la bidhaa za rejareja baada ya Nakumatt kusalimu amri.
Na hata hivyo hayo hayakutendeka. Mhariri wa makala maalum ya runinga ya Citizen Waihiga Mwaura ameizamia ndoto ya miaka 30 ya muasisi wa Tuskeys Mzee Joram Kamau ambaye sasa imesakamwa na madeni pamoja na usimamizi mbaya.
Na mtazamaji, yafuatayo ni makala maalum ya masaibu ya Tuskeys.
Kufikia tarehe mosi mwaka huu wa 2020, duka kubwa la Tuskeys lilikuwa linaongoza nchini miongoni mwa maduka ya aina hiyo. Lakini mnamo tarehe 13 mwezi Machi mwaka huu, kisa cha kwanza cha corona kilitangazwa hapa nchini, na Wakenya wenye wasiwasi walikongamana madukani kununua bidhaa wakihofia kukosa baadhi ya bidhaa hizo muhimu.
Sales zilikuwa juu, maanake customers walikuwa na hiyo tashwishi ya kukaa indoors. Sasa ilibidi wafanye sales, ilikuwa inaitwa impulse buying. Walinunua vitu mob wakijiwekea kwa manyumba, so sales zikaenda juu vizuri sana.
Lakini tofauti kabisa na taswira hii, Tuskeys ilikuwa inakabiliwa na changamoto kuu.
Mwezi wa sita tukalipwa mshahara vizuri. Mwezi wa saba hakuwa na mshahara up to date.
Wadadisi wa maswala ya uchumi na fedha wakisema wakati huu wote ambapo Tuskeys ilikuwa inakuwa, ilikabiliwa na changamoto kadhaa, mojawapo ikiwa kumilikiwa na familia. Hakukuwa na taarifa kuwahusu wanahao hadi mwaka 2012 ambapo stakabadhi zilizowasilishwa mahakamani zilitoa maelezo kuwahusu. Maduka ya Tuskeys yalikuwa yanamilikiwa na kampuni iitwaye Oracom Holdings Limited na ambayo ilikuwa na wakurugenzi 7 kati ya watoto 9 wa Joram Kamau.
Biashara ya familia mostly inajengwa na unity ya family, na yule mwenye uwezo wa kufanya jambo fulani hata haambiage tu ndio sasa utaendesha. Mara nyingi aendeshe. Tukiona tunafuata barabara moja tunapigana pigana makonde makonde. Sasa wewe pengine ukiona tunapigana na hatufai kupigana, hata umwambii unatoka na yana. Hivyo ndivyo tumefanya kazi yetu.
Huku hayo yakijiri, Tuskeys iliendelea, lakini huku taswira iliyotolewa hadharani ikiwa nzuri, mambo yalikuwa tofauti kabisa miongoni mwa wahusika wakuu katika biashara hii ya familia. Na mwaka 2016 wakurugenzi watatu wapya na wataalamu wengine waliajiriwa ili kukwamua biashara hii. Lakini yale walioshuhudia yaliwashangaza sana.
It came in overpayment to suppliers. Came in actual financial looting.
Na muda mfupi baada ya wasimamizi wapya kuanza kazi, mambo yaliharibika zaidi. Mara hii ni wajukuu ndio waliowasili katika makao makuu ya kampuni hiyo kwa kishindo na kutaka kuwafurusha maafisa hao wapya. Biashara ilipokuwa inanoga, Tuskeys ilikuwa na matawi 70 nchini Kenya na Uganda. Huenda hili liliashiria biashara iliyokuwa thabiti, lakini maswali kuhusu jinsi kampuni ilivyokuwa kubwa kwa kasi hayakuwa na majibu.
Because we did a bit of assessment and realized that out of the 40, 50 branches, they were only being sustained by about 20 branches only. The rest were not even performing. So we had agreed that why don't you close some branches so that you are able to raise the business to a level of profitability rather than having so much network and you are not able to do anything. But they didn't listen. They closed actually a few of them at that early, but they opened again. And the same branches that we talked they should be closed have closed now.
Mnamo Mei mwaka 2020 ilidhihirika kuwa Tuskeys ilikuwa inakabiliwa na matatizo ya kifedha ambayo kampuni hiyo ilidai yalisababishwa na athari za janga la corona.
Mtu afanye kazi miezi 4 without pay.
What is happening in Tuskeys, it is not about corona. It is not.
Sasa tunaombea kampuni at least ipate ile urejesho wa kitambo.
Ikiwa naweza pata investor mzuri inaweza kufuka. Hatuwezi sema imekufa.
Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, mengi zaidi kuhusiana na makala hayo ni hapo mwendo wa saa 3 yakiletwa naye Waihiga Mwaura. Lakini wakati huo huo tunaarifiwa kwamba afisa mkuu wa maduka ya Tuskeys Dan Githua na aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Tuskeys walijibu maswali yetu kupitia barua pepe kwa kusema kwamba kampuni hiyo iliathirika pakubwa na janga la corona.
Aidha, mapato ya kampuni yalipungua katika muda huo na kwamba wako katika harakati za kufanya mabadiliko mbali na kulipa madeni yake yote.
Na pia wanasema kwamba wanatarajia shughuli za kawaida kurejea baada ya miaka 2.
Naam, wanatarajia kuendelea na biashara katika matawi 25 kwenda mbele na kwamba wanajutia uamuzi wa kutowaalika wawekezaji mapema.
Na kwa mengi zaidi mtazamaji kuhusu masaibu ya Tuskeys kama